Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Salima Kabea Eveline, ila jina langu la kisanii naitwa Yuve.
Mhm. Mhm. Naomba kwanza tuelezee kwanza wewe unaimba mziki wa aina gani, miondoko gani? Kuna mapiano, kuna singeli, kuna miondoko midogo yale ya kubembeleza. Wewe uko kwenye muziki gani?
Kifupi naimba zote.
Mhm. Kwa hiyo kote unavuruga.
Ndio. Koti na vuruga.
Hivi unajua katika Bongo Flava bwana kuna wasanii wengi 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 wakubwa. Kuna wengi wasichana ambao tayari wameshatulia kwenye anga la Bongo Flava. Wewe umejiamini vipi au umejizatiti vipi?
Nawaomba wajipange, maana nakuja kasi kabisa.
Mhm.
Wajipange kabisa.
Pia kwenye Bongo Flava hasa kwa upande wa wanawake, wana sauti nzuri wanaimba, lakini katika kucheza au kuendana na ile nani inakuwa ni ngumu. Kwa upande wako wewe vipi?
Mimi naimba na nacheza najiamini.
Mhm. Aha.
Kwa upande wangu mimi.
Aha.
Ndio.
Tukirudi kidogo sasa nyuma, mziki umeanza lini? Umeanza mwaka gani? Na ni kipaji chako? Maana kuna kipaji cha kujifundisha, kuna kipaji chenyewe umekiona tu watu na wewe ukapenda. Hii iko vipi?
Kusema kweli mimi na kipaji na najiamini. Muziki nilianza kanisani, afu nilikuwa na dada yangu, mume wa dada yangu akaniona na kipaji.
Mm.
Unajua kuimba kweli. Afu nikaanza kuingia kwenye mambo ya Bongo Flava. Nilikuwa dancer mimi.
Na ulikuwa dansa wapi?
Nilikuwa dancer maana mimi nilikuwa Kongo.
Eh, eh, mm.
Nilikuwa dancer Kongo, nacheza, nilikuwa kwenye group ya BMC, nadhani wengi wanajua.
Ehe.
Ndio nilikuwa nacheza hivyo. Afu nani shemeji yangu akaona bora urudi tu nyumbani ukaanza masuala ya kimuziki.
Mm. Mm.
Kaona haina shida, ndio nikaja.
Aha. Na hapa Kongo kwanza kundi lilokuwa nalo ni kundi kubwa sana, na naamini kama ulivyokuwa dansa ulikuwa unajipatia pesa nyingi sana. Ilikuwaje rahisi kuacha huko na kuja kuanza sasa kuanza kuifikiria Bongo Flava taratibu taratibu? Mm.
Kwa hiyo siwezi kujibu.
Mm. Yaani hapa ulipo sasa hivi umeletwa na nani kutoka Kongo kuja hapa?
Kutoka Kongo kuja hapa nimeletwa na Alfani Mapesa.
Aha. Inaonekana amekutoa kwa dau kubwa sana eh?
Ndio.
Maana kutoka kwenye hilo kundi ambalo wewe ulikuwa dansa na najua kabisa utakuwa umelipwa hela nyingi mpaka kuja huku itakuwa sio shughuli.
Ya, sio shughuli kweli.
Aha. Na ni wimbo gani ambao umeanza kutoa au utautambulisha kutoa?
Wimbo ambao ninauandaa na upo njiani ni wimbo wa Singeli.
Aha. Kwa nini Singeli? Kwa nini umeamua kuimba Singeli?
Singeli ni wimbo wa nyumbani.
Aha.
Wimbo wa nyumbani ndio watu wengi wanapenda Singeli sana.
Mm. Aha.
Ndio hiyo, kwa hiyo nikaamua nianze na Singeli.
Aha.
Alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Kwa kwenye hiyo lebo ambayo uko nayo ya Alfani Mapesa ni kwamba yani kwa mwanamke naona ni utakuwa ni mwanamke wa kwanza kama sikosei au?
Hapana.
Mhm.
Mimi sio mwanamke wa kwanza, alikuwa na wengine.
Mm.
Ila kwa sasa mimi ndo wa kwanza.
Aha. Aha, ndio maana akasema ni wa kwanza. Na pale umekutana na wanamuziki wengine wanajua kuimba. Hii ikoje kwako wewe, au kama unahisi kwamba ni sawa au unahisi kwamba utapata changamoto kidogo?
Changamoto haikosagi, ila ni sawa, mimi naona ni sawa.
Mimi mpenzi mtazamaji wa Global angetaka kusikia wewe, maana yake umesema watu wa wasanii wa kike wa Bongo Flava wajipange. Anataka kidogo tusikie akapela ili tujue kujipanga huko vipi.
Ila haina shida.
Mhm.
Sasa nataka niulize, sijui niimbe ya huku nyumbani ama niimbe ya Kikongo?
Imba ya nyumbani ukaweka kikongo kidogo, mambo yanaenda. Angalia kule.
Mwanzo mapenzi yalikuwa matamu kuliko asali, kuzidi na asali. Nilikupenda ukanipenda, sikujua kama utanitenga. Nilijua tutaishi milele, mimi na wewe tuliapa viapo mbele ya Allah na mbele ya watu, na wazazi wakatutolea radhi. Asante, asante.
Weka na kilingala kidogo.
Je t'avais planté na motema pourquoi okeye ndeke pumbwaka likolo atika tonzela te ndako bolingo nde motema zambe nde ya sala destination ya lititi fulu wana sitoyebi ye.
Aha. Mimi mwenyewe nikapenda basi uendelee kuingia. Nataka uambie mashabiki zako ambao watasubiri sana ujio wako kwa hamu. Uwaambie yani kwamba yani wewe usije ukawaangusha wala utarajii kuwaangusha. Unawaambia nini?
Nawaambia mashabiki zangu wazidi kunisapoti, wazidi kunipa nguvu, sitowaangusha kwa kweli.
Aha. Okay. Na shukrani unapenda kutoa kwa nani tukiwa naelekea kufunga?
Shukurani ya kwanza nampa Alfani Mapesa kwa kunisaidia kwenye ndoto zangu. Pia na shukurani sana kwa shemeji yangu Makonga Fisi kwa kunisaidia na kunipa ujasiri nafika mpaka hapa nilipo.
Aha. Aha. Basi mi naomba nikushukuru sana, lakini pia natumaini kupata vitu vizuri zaidi kutoka kwako, na sisi kama Global tuko hapa kwa ajili ya kukusapoti na tuko kwa ajili ya kusapoti vipaji vya wasichana wadogo au wanawake wote ambao wenye ndoto zao au wanahitaji kuzikamilisha ndoto zao.
Ndiyo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka hapo sawa, wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.